Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa habibina wa shafiina wa tabibi qulubina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'an Karim, leo tuko katika aya 56 ya Surat An-Nahl isemayo katika mfululizo wa kuyataja mabaya na upotofu wa makafiri, wayajaluna lima la ya'lamuna shay'an nasiban mimma razaqnahum. Makafiri wanawafanyia waungu ambao hawajui kheri yoyote kwa waungu hao, hawajui faida yoyote kwa waungu hao, wanawafanyia nasiban, sehemu, mimma razaqnahum, kutokana na baadhi ya riziki tulizowaruzuku. Mwenyezi Mungu anaeleza hivyo. Makafiri wanafanya hivyo. Tallahi, na apa, la tusaluna amma kuntum taftarun. Nyinyi makafiri, nyinyi wajinga wamoja, wapotofu, madhalimu wa nafsi zenu na za wenzenu, mtaulizwa siku ya kiyama kutokana na yale mliokuwa mkiyafanya, mlikiyafanya kwa lengo gani na kwa misingi gani, na kisha muadhibiwe. Wayajaluna lillahi albanati subhana. Katika jumla ya mabaya yao makafiri wanampangia Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndiye mzazi wa watoto wa kike, eti malaika ndio wanawe wa kike Mwenyezi Mungu. Walahum ma yashtahun, wanajinasibisha wao na wale watoto wanaowapenda, yani watoto wa kiume. Wao wanajipangia kuwa na watoto wa kiume, Mwenyezi Mungu anamnasibisha na watoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum, na wakati anapo habari mmoja wao, bima daraba lirrahman au bil untha, kama ilivyo katika aya hii, anapopewa habari ya kwamba mke wako ameshajifungua mtoto mwanamke, dhalla wajhuhu muswadda, hugeuka uso wake mweusi, wa huwa kadhim, na yeye akawa amejawa na uchungu, amejawa na uchungu kabisa, kwani mke wake kazaa mtoto wa kike. Yatawara minal qaumi, wanajificha kuepukana na kuonana na watu. Min su'i ma bushira bihi, kutokana na ule ubaya anaofikiria kwa kile alichopewa habari kwacho. Anabaki na mawazo mapotofu, anafikiri ayumsikuhu ala huni am yadussuhu fi turab, abakie naye hivyo hivyo kiroho nyonge, au akamfukie katika mchanga mambo yeshe. Ala, zindukeni mfahamu, saa ma yahkumun, hukumu mbaya ni hiyo hukumu waliojihukumia. Makafiri walikuwa na tabia hiyo. Akizaliwa mtoto mwanamke basi wanamchukua, japo kuwa shafikia baligh, anamchukua kikhada, kiujanja ujanja, anakwenda kuchimba shimo, anamfukia hivyo hivyo na uhai wake. Hivyo ndivyo walivyokuwa, jinsi walivyokuwa wakichukia watoto wanawake. Halafu wao wanamnasibisha Mwenyezi Mungu kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuzaa watoto wanawake, ati malaika ndiye mabinti zake Mwenyezi Mungu. Lilladhina la yu'minuna bil akhirah mathalu sawi, unawathibitikia watu ambao hawaiamini siku ya mwisho ya kiyama, inawathibitikia mathalu sawi, mfano mbaya kabisa. Walillahi almathalu al'a, na Mwenyezi Mungu anazo sifa tukufu. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ndiye mshindi mwenye hekima. Wala yu'akhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, na kama ingewachukulia Mwenyezi Mungu hatua watu kwa madhambi yao wanayofanya, makosa wanayofanya, ma taraka alaiha min dabba, kutokana na wingi wa madhambi wanayofanya, makosa wanayofanya, dhulma wanazozifanya, basi ikawa kila ambaye anafanya kosa anapatilizwa, asingalibakisha Mwenyezi Mungu alaiha juu ya mgongo wa ardhi min dabba, hata mwenye kutembea. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini hana haraka Mwenyezi Mungu, anawangojea katika siku ambayo imepangwa, muda uliokuwa ambao umeshapangwa. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawatoweza kuchelewesha hata saa moja, wala hawawezi kutanguliza kabla ya kufika hata saa moja. Wayajaluna lillahi ma yakrahun, mitindo yao, tabia yao makafiri, wanampangia Mwenyezi Mungu kumnasibisha na yale wanayoyachukia wao. Watasifu alsinatuhumul kadhiba, zinaeleza ndimi zao uongo. Anna lahumul husna, kwamba ati wao ndio wenye kustahili pepo. La jarama, hapana shaka, anna lahumun nar, makazi yao, malipo yashathibitikia wao ni moto. Wa annahum mufratun, na kwamba wao ni watu wenye kukiuka mipaka ya haki. Wao ni watu wenye kuikiuka mipaka ya haki. Tallahi, na hapa Mwenyezi Mungu anasema, laqad arsalna ila umamin min qablik, tumeshatanguliza kupeleka mijumbe kabla yako kwa nyumati nyingi tu kabla yako. Fazayyana lahum shaytanu, baada ya mijumbe hiyo kufikisha ujumbe wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa umati, anajitokeza sheitani akawapambia watu hao, akawababaisha, akawapambia amalahum, amali zao mbovu, akasema nzuri. Fa huwa waliyuhum, kwa hiyo sheitani ndiye kiongozi wao aliyoma leo hiyo siku ya kiyama. Katika siku hiyo ya kiyama sheitani ndiye kiongozi wao. Walahum adhabun alim, na yeshawathibitikia wao kupata adhabu inayouma. Katika aya ya 64 anasema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake, wama arsalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, hatukukupelekea wewe Muhammad kitabu isipokuwa ni kwa ajili uwabainishie wao kile ambacho wanatofautiana ndani yake kuhusu ukweli wa Mwenyezi Mungu na ukweli wa mitume yake na ukweli wa malaika na ukweli wa Mwenyezi Mungu ndiye muumba, ndiye mfishaji, ndiye mfufuaji, na ndiye atakayewahesabu na kuwalipa wema kwa wema wao na wabaya kwa ubaya wao. Hayo ndiyo tu ambayo umepelekewa wewe kuyafanyia kazi. Wa hudan, na pia ni mwongozo, wa rahma, ni ihsani, liqaumi yu'minun, kwa wale wanaoamini. Wallahu anzala minas samai maa, Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka upande wa mbinguni maji. Fa haya bihi al-ardha ba'da mautiha, akaihuisha ardhi baada ya ufu wake kwa ukame. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yasma'un, hakika ndani ya hayo kuna dalili za wazi kuwathibitikia watu wanaosikia. Watu wanaosikia mawaidha ya Mwenyezi Mungu, wanaosikia miongozo ya Mwenyezi Mungu, hao ndio wanaofaidika kwa kuyazingatia hayo. Wa inna lakum fil an'ami la ibra, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 66, mnapata nyinyi katika wanyama mifugo, wanyama wa neema ambao ni ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Mnapata humo la ibratan, mazingatio makubwa. Angalieni, nusqikum mimma fi butuniha, tunakunywesheni kinachotokana kati ya matumbo yake wanyama hao, hujichuja mimbaini fardhi, baina ya utumbo wa chakula wa damin na ini, hujichuja labanan khalisa, maziwa safi kabisa, sa'ighal lisharibin, yanayotosheleza kwa wanywaji kuondoa kiu na kuwapatia shibe. Wa min thamarati nakhli, vile vile tumewaambia kutokana na matunda ya mtende, wal anabi, na mizabibu ambayo mnapata ndani yake chakula. Tatakhidhuna minhu sakara, na kisha mnatengeneza kutokana na maji ya zabibu au hizo tende, mnatengeneza sakaran, juisi, wa rizqan hasana, na riziki mzuri. Inna fi dhalika la aya, hakika ndani ya hayo mna dalili za wazi, liqaumi yaqilun.
Zinazowezesha kuwathibitishia ukweli wa Mwenyezi Mungu watu wenye akili wanaozitumia. Wa auha rabbuka ila an-nahli, katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kupeleka Mola wako, ni kule kupeleka muumba wako, mlezi wako, kupeleka ila nahli, kwa nyuki, kikundi cha nyuki, akawaambia enyi nyuki nyi, anitakhidhi minal jibali buyuta, nendeni mkatengeneze katika milima majabali, katengenezeni majumba, wa minal shajari, na katika miti, wa mimma yarishuna, na katika mitego wanayotega wanadamu, jengeni tu nyungu, mtengeneze vinywaji, juisi nzuri yenye hikma. Thumma kuli, ukishajenga ukishatayarisha majengo hayo, nenda ukachume ule. Kuli, nenda ukachume ule, min kulli thamarat, kutokana kila aina za matunda. Fasluki subula rabbik, zifuate njia za Mola wako, ifuate miongozo ya Mola wako. Fasluki subula rabbik dhululan, hali ya ulaini kabisa, zitakunyoshea unakokutaka kwa ulaini kabisa bila kupata tabu wala kupotea. Yakhruju min butuniha, yanatoka, asema Mwenyezi Mungu, yanatoka kutokana na matumbo ya hao nyuki, sharabu, maji mazuri vya kunywa, juisi mzuri, inatoka juisi nzuri ya kunywa. Mukhtalifun alwanuha, yenye kutofautiana rangi. Utakuta asali ya majabalini nyeupe, asali ya maporini nyeusi, na nyingine inakuwa nyekundu. Mukhtalifan alwanu fihi, ndani ya yote, ndani ya aina zote za hizo za asali, shifaa'ul linnas, mna uponefu kwa watu, mna tiba katika asali kwa namna zake zote zile. Shifaa'ul linnas, kuna tiba kwa watu, wanapata tiba. Inna fi dhalika la aya, hakika ndani ya hayo kuna dalili za wazi zinothibitisha ukweli na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Liqaumi yatafakkarun, kwa watu wanaokaa wakafikiri. Wallahu khalaqakum thumma tawaffakum, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumba nyinyi, thumma yatawaffakum, kisha atakufisheni. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umr, na miongoni mwenu mnapata maisha mpaka mkarejea katika umri dhaifu. Ardhil umr, umri dhaifu, anakurejesheni Mwenyezi Mungu mpaka umri huo. Likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a, ili huyo atakayefikia muda huo afikie kiwango cha kutokujua tena yale yote aliyokuwa akiyajua hapo mwanzo. Inna Allaha alimun qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mweza. Binadamu anapoishi mpaka akafikia umri wa uzee uliopindukia kiwango, hupoteza kumbukumbu, hupoteza nuru ya macho, hupoteza kila alichokuwa kikijua. Anakuwa sasa mpaka afanye kazi mpya kukumbushwa na kukumbuka. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuboresheni baadhi yenu juu ya baadhi, kawafanya baadhi yenu wabora kuliko wengine. Fi riziki, katika kipato cha riziki. Famalladhina fudilu biradi rizqihim, kutokana hayo utaona kwamba wale hawako tayari, wale ambao wameboreshwa kwa kipato hawako tayari biradi rizqihim, kuzirejesha riziki zao, alama malakata imanuhum, kuzigawa juu ya wale watumwa wao waliowamiliki. Fahum fihi sawa, ili kuwafanya na wao wawe sawa na wao. Basi nyinyi ambao mmeumbwa, nyinyi ambao mmeumbwa sawa sawa na hao wenzenu, mnaruzukiwa sawa sawa na hao wenzenu, na hamko tayari kukifanya kile mlichokipewa kuwa mwe sawa sawa na hao watumwa wenu. Ili kuwaje kumnasibisha Mwenyezi Mungu na kumfanya yeye kwamba kuna washirika katika umilikaji, katika kuabudiwa, katika kutegemewa, katika madaraka? Itakuwaje? Afa bi ni'matillahi yajhadun, hivi wanadamu neema za Mwenyezi Mungu wanazikanusha?
Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Mwenyezi Mungu amekufanyieni nyinyi kutokana na nafsi zenu, amekufanyieni wake jinsi yenu, binadamu wenzenu. Waja'ala lakum min azwajikum banina, na akakufanyieni kutokana na wake zenu hao watoto wanaume, wa hafadatan, na wajukuu, warazakakum minat tayyibat, na akakuruzukuni katika vizuri vizuri vya riziki, mali. Afa bil batili yu'minun, hivi makafiri mambo ya upotofu ndio wanaoyaamini. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, na neema ya Mwenyezi Mungu ndio wanaokanusha, wanaokufuria. Ni utu gani huo wao? Ni utu gani? Wayabuduna min dunillah, wanaabudu asiye kwa Mwenyezi Mungu, ma la yamliku lahum rizqa, wanaabudu kitu ambacho hakiwapatii wao riziki, minas samawati wala ardhi, kutoka mbinguni wala ardhini, shay'a chochote. Hawamiliki embe, hawamiliki chungwa, hawamiliki ndimu, hawamiliki maji, hawamiliki muhogo, hawamiliki chochote, hawa hawamiliki kuwapatia hao wanaoabudia. Fala tadribu, msimfanyie Mwenyezi Mungu amthal, mifano. Wayabuduna min duni llahi ma la yamliku lahum rizqa, wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu kitu ambacho hakiwamiliki wao kuwapatia riziki, minas samawati wal ardhi, kutoka mbinguni na ardhini, shay'a chochote. Wala yastati'un, wala hawana uwezo wa kuwapatia chochote, kuwanusuru wala kuwapatia manufaa. Fala tadribu lillahi al-amthal, basi msije mkampigia Mwenyezi Mungu mifano. Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, nyinyi hamjui. Katika aya 75 anasema Mwenyezi Mungu, daraballahu mathalan abdan mamluka, amebainisha Mwenyezi Mungu mfano wa mtumwa aliyomilikiwa ambaye la yaqdiru ala shay'in, hana uwezo wa kumiliki chochote. Wa man razaqnahu minna rizqan hasana, akilinganishwa na mtu ambaye tumempa riziki nzuri, fahuwa, huyo tuliyompa riziki huyo, yunfiku minhu sirran wa jahra, akawa anawagawa, anaigawa mali hiyo kuwagawia, kuwasaidia wenzake wanyonge kwa siri na kwa dhahiri. Hali yastawun, wanalingana hao? Wanalingana na mtumwa aliyohamiliki chochote? Alhamdulillah, sifa zake Mwenyezi Mungu. Bal aktharuhum la ya'lamun, bal wengi wa makafiri hawajui ukweli huo. Wadaraba Allahu mathalan rajulaini, amebainisha Mwenyezi Mungu vile vile mfano wa watu wawili. Ahaduhuma abkam, mmoja bubu, la yaqdiru ala shay'in, hana uwezo wa kuweza chochote. Wa huwa kalun ala maula, na yanamtegemea yule mpenzi wake. Ainama yuwajjihu, popote anakumwelekeza huyo mpenzi wake, la yaati bi khairi, hawezi kuleta khairi yoyote. Hal yastawi huwa, je ni sawa huyo? Huyo alikuwa hana uwezo wowote, hana uwezo wa chochote, hawezi kuleta chochote, hawezi kuondoa shida yoyote. Waman ya'muru bil adli, na yule ambaye anaamrisha uadilifu ni sawa? Wa huwa ala sirati mustaqim, na ambaye yuko katika njia ya usawa. Walillahi ghaibu samawati wal ardh, ni milki yake Mwenyezi Mungu yote yaliyoghaibu katika mbingu na ardhi, yote yasiyoonekana, yote yanaonekana na yasiyoonekana, yote ni yake Mwenyezi Mungu katika mbingu na ardhi. Wama amru saati illa kalamhil basar, na ili suala la kiyama ili msifikirie kwamba ni tabu la linahitaji mipango na kufanya mikakati nini, haliko katika hali yake itakapokuja, illa kalamhil basar, isipokuwa ni kama muda wa kupasa jicho tu, au huwa aqrabu, au muda mfupi zaidi kuliko huwa wa kupesa. Kupesa pengine itakuwa ni umechelewa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekutoeni nyinyi mkitokana na matumbo ya wazazi wenu wa kike. La ta'lamuna shay'a, hali ya kuwa ni wanyonge kama vifunza tu inayopiringita, hamjui chochote. Waja'ala lakumus sam'a wal absara, lakini tayari ameshakufanyieni usikivu na uone.
Wala afidata, na moyo ufahamu. Kidogo kidogo unaamka moyo huo kidogo kidogo, na nuru ya macho inafunuka kidogo kidogo, usikivu kadhalika. La'allakum tashkurun, ili Mwenyezi Mungu huyo mumshukuru. Mbona mnashindwa kufanya hivyo? Alam yarau, hawaone wanadamu, ila tairi, kwenye ndege, hawamuoni ndege musakharati aliyodhalilishwa fi jawi samaya, katika anga la mbingu. Ndege huyu anatembea, anakwenda, akirudi, anapaa, akashuka. Ma yumsikuhunna illa Allah, hakuna kinachozuia asianguke isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, hakika ndani hayo kuna dalili za wazi kwa watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Dalili za wazi zinathibitisha ukweli wa Mwenyezi Mungu, ukamilifu wa sifa zake na uwezo uliokamilika. Katika aya ya 80 Mwenyezi Mungu anasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufanyeni nyinyi mkamiliki nyinyi katika sehemu za majumba yenu mahala mwa kukaa. Waja'ala lakum min juludil an'am, na akakufanyieni kutokana na ngozi za wanyama buyuta, majumba ya muda, tastakhifunaha, majumba ambayo mnayafanya mepesi kwa kuyabeba, yauma dha'nikum, siku mnayoamua kuvunja kambi, wa yauma iqamatikum, na wakati mnapoamua kuyajenga kupiga kambi popote, ni mepesi tu ya kuyakunjua na kupata nyumba. Wa min aswafiha, na katika masufi ya hao manyama manyoya, wa ahbariha, na mbawa zao, wa shariha, na manyoya yao, yote kutokana hayo yote, tatakhidhuna athathan, mnatengeneza nyinyi, Mwenyezi Mungu amekufanyieni mtengeneza athathan, vyombo furniture za majumbani, wa mataa na mastarehesho, ila hin, mpaka kufikia muda wenu wa mwisho wa kuishi duniani. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilala, Mwenyezi Mungu amekufanyeni nyinyi kutokana na baadhi alivyoviumba amekufanyeni vivuli. Waja'ala lakum min aljibali aknana, na akakufanyieni kutokana na milima majabali aknana, mahala mwa kujihifadhi. Waja'ala lakum sarabila, akakufanyieni Mwenyezi Mungu makanzu taqikumul harra, makanzu ya kukuhifadhi nyinyi na joto kali na baridi. Wasarabila taqikum basakum, amekufanyeni vile vile ngao za kuwakinga nyinyi na silaha zenu. Taqikum basakum, ngao zinazowahifadhi kuepukana na silaha. Kadhalika yutimu ni'matahu alaikum, mfano huo Mwenyezi Mungu anatimiza juu yenu neema zake, la'allakum tuslimun, ili mpate kuslimu. Lakini kwa ukaidi wenu na upumbavu wenu na ukosefu wenu wa ufahamu, mnayapa mgongo yote hayo. Lakini ikiwa mnayapa mgongo, dawa yenu hii hapa. Fa in tawallau, hakika ikiwa hao wataepuka mawaidha yangu, ikiwa wataepuka, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, fa in tawallau, ikiwa hao wataepuka mawaidha yangu, wataepuka miongozo yangu, fa innama alayka albalaghul mubin, huna jukumu wewe, hakika jukumu lako wewe ni kufikisha ujumbe wa dhahiri basi. Hao kwa sababu hao ni wanadamu wenyewe, yaarifuna neematallahi, wanazijua neema za Mwenyezi Mungu, thumma yunkiruna, hakisha wanazikanusha. Wa aktharuhum kafirun, na wengi wao ni makafiri. Wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahida, ikumbuke Muhammad siku ambayo tutapeleka katika kila umati shahidi wao. Thumma la yu'dhanu lilladhina kafaru wala hum yustatabun, kisha hawatoruhusiwa kujitetea wala kujieleza lilladhina kafaru, walio makafiri, wala hum yustatabun, na wala hawatapewa nafasi kabisa ya kujilaumu bure. Hawatolaumiwa kwa sababu kulaumiwa ni mwanzo wa kutaka kusamehewa, na wao msamaha kwa umeshafutwa. Wa idha ra'a alladhina zalamu al'adhaba fala yukhaffafu anhum wala hum yunzarun. Aya hii ya 85 anasema Mwenyezi Mungu, wa idha ra'a alladhina zalamu, Watakapoiona wale makafiri la adhabu watajua ukweli ulivyo. Fala yukhafafu anhum, hawatapunguziwa adhabu hao, wala hum yundharuna, wala hawatapewa muda. Wa idha ra'a alladhina ashraku shurakaahum, na watakapoona washirikina waungu wao, qalu, watasema rabbana, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, haulai shurakauna, hawa ndio waungu wetu, shurakauna alladhina kanu kunna nad'uhum, ni waungu wetu ambao tulikuwa sisi tukiwaabudu, min duni, kinyume chako. Fa alqaw ilaihim alqawla, na waungu wenyewe nao watajitetea, watarejesha juu ya waabudiaji wao kauli, waseme innakum lakadhibun, nyinyi ni waongo, pereje si nyinyi na ibada zetu, hatuna habari nayo kabisa sisi na ibada zenu, hatuna habari kwa nyinyi mnakuwa mkituabudu sisi. Wa alqaw ila Allahi yawma idhin salam, Mwenyezi Mungu anasema watapeleka kwa Mwenyezi Mungu siku hiyo kauli ya kujitetea. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, lakini wapi na wapi yatapotelea mbali yale yote waliokuwa wakiazua. Yote yale waliokuwa wakiazua yatakuwa bure, haina maana yote, haitawasaidia chochote. Aya 88 anasema Mwenyezi Mungu, alladhina kafaru wasaddu an sabilillah, wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu na wakawazuia watu kuepusha na taa yake Mwenyezi Mungu, zidnahum adhaban fawqa al'adhab, tutawaongeza adhabu juu ya adhabu, bima kanu yufsidun, kufuatana na ile fisadi waliokuwa wakifanya. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahida, ikumbuke Muhammad siku tutakayopeleka katika kila umati shahid alaihim, shahidi atakayeshuhudia juu ya umati huo, min anfusihim, shahidi wenyewe anayetokana na wao wenyewe, jamaa yao, ndugu yao. Wajina bika shahidan ala haula, na tukakuleta wewe Muhammad ukawa shahidi juu ya hawa jamaa zako katika umati wako. Wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, na wakati huo huo tutakuwa sisi tulikusha kuteremshia wewe kitabu ambacho kinaweka wazi kila kitu. Wahudan wa rahma, kitabu ambacho chenye mwongozo sahihi na ihsani kutoka Mwenyezi Mungu. Wa bushra, na mafurahisho lilmuslimin, kwa Waislamu. Inna Allaha ya'muru bil 'adl, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, wal ihsani, na wema, wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Mwenyezi Mungu anaamrisha kuendelea na kutembeleana jamaa, kuendeleana na kutembeleana na kusaidiana. Wa yanha 'anil fahsha, anaamrisha, anakataza michupo ya mipaka na mambo ambayo hayakubaliani na dini. Walbaghi, na anakataza vile vile Mwenyezi Mungu uonevu, walbaghi, uonevu. Ya'dhukum la'allakum tadhakkarun, anakuonyeni Mwenyezi Mungu ili nyinyi mkumbuke. Wa aufu bi'ahdillahi idha ahadtum, timizeni ahadi za Mwenyezi Mungu mnapoziahidi. Wakati mnahitaji mkaweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu, basi zitimizeni. Wala tanqudu al-aymana, wala msitengue ahadi baada taukidiha, baada ya kuzifunga. Vipi mfanye hivyo? Kwa njia gani? Hamuoni haya nyinyi? Vipi mnafanya hivyo? Waqad ja'altumullah, hali ya kuwa nyinyi mmeshamfanya Mwenyezi Mungu alaikum juu yenu kafila, ndiyo dhamana. Mwenyezi Mungu mmeshamfanya dhamana juu ya viapo vyenu. Tena kwa nini mnavitengua? Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, Mwenyezi Mungu anayajua mnayofanya. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwa, wala msije mkawa nyinyi kama yule ambaye alifumua kamba yake baada ya kuisokota kwa nzuri kamba yake madhubuti, ankatha, akaifanya chane chane. Msifanye kitendo kama alichofanya bibi huyo. Tatakhidhuna aymanakum dakhala, mkazifanya yamini zenu ni mlango wa kupitia katika kufanya mabaya bainakum, kufanya na mabaya baina yenu. Antakuna ummatun hiya arba min ummati, ili kutafuta njia ya kuwafanya kikundi miongoni mwenu Ndio wanaofaidika zaidi katika viapo hivyo min ummati, kuliko wengine. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu, innama yabluukum, anakutieni mtihani Allahu Mwenyezi Mungu bihi, kwa mfano huo. Innama yabluukumullahu bihi, kwa hakika anakutieni mtihani Mwenyezi Mungu kwa mfano huo. Waliyubayyina lakum yawma alqiyama, na ili akubainishieni siku ya kiyama, ma kuntum fihi takhtalifun, ukweli wa yale ambayo nyinyi mlikuwa mkitofautiana. Walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, na kama ingetaka Mwenyezi Mungu angekufanyeni nyinyi umma mmoja tu, ama waumini tu moja kwa moja kama ni watu wa peponi, au makafiri tu nyote mkawa motoni, angemfanya hivyo. Walakin yudhillu man yasha, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka kufanya hivyo, ameamua kumwachia upotevu wake anayemtaka kumwachia. Wayahdi man yasha, na anamuongoa anayemtaka kumuongoa. Wala tusalunna amma kuntum ta'malun, na nendeni mwendako, fanyeni mfanyayo, tembeeni mtembeako, tafuteni mtanalo mnalotafuta, mtaulizwa, mtakuja kuulizwa siku ya kiyama, amma kuntum ta'malun, kutokana na yale ambayo mmekuwa mkiyafanya. Wala tatakhidhu aymanakum dakhalan bainakum, msizifanye, narudia tena Mwenyezi Mungu na hilo, msizifanye yamini zenu viapo vyenu, dakhalan ni njia ya kupitia, bainakum ya kufanyana fisadi na kudhulumiana, bainakum baina yenu, fatazilla qadamu baada thubutiha, ikaja kuwa ni sababu ya kutereza unyayo baada ya kuwa na kuthibiti. Watadhuku sua, na mkawa ni sababu ya kuja kuonja ubaya wa mateso, bima sadatum, kufuatana na kule kujizuia kwenu, an sabilillahi, kuepukana na taa ya Mwenyezi Mungu. Walakum adhabun adhim, na endapo mkafanya hivyo mtaipata adhabu nzito, adhabu kubwa. Wala tashtaru bi'ahdillahi thamanan qalila, na msijibadilishie kwa ahadi za Mwenyezi Mungu, mkazivunja ahadi za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata kipato kichache cha dunia. Inma indallahi huwa khair, hakika mapato yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu thawabu zake ni bora lakum kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamuna, ikiwa nyinyi mnaamini. Ma indakum yanfadu, chochote mlicho nacho kina mwisho. Umri, nguvu, kipato, vyeo, chochote mlicho nacho kina mwisho. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, na kilicho kwa Mwenyezi Mungu ndio kinachobaki milele. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Asa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, tutawalipa wale walikuvumilia juu ya matatizo ya utekelezaji wa ibada zao, wenye kuvumilia juu ya kushikamana na dini ya Mola wao, wenye kuvumilia juu ya kutenda wema kwa watu wasiotendeka wema. Mwenyezi Mungu atawalipa hao ajrahum, atawalipa malipo yao bi ahsana, kwa njia nzuri kabisa, ma kanu ya'malun, kuliko ule wema waliokuwa wakiufanya. Man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kufanya wema ikiwa ni mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'minu, na akawa ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha huyo yaliyo mazuri peponi. Allahumma ja'alna minhum. Wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa watu hao malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa vizuri zaidi kushinda ya vile walivyokuwa wakifanya. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Utakapokuwa ukisoma Qur'ani, anasema Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 98, utakapokuwa ukisoma Qur'ani fasta'idh billahi, kwanza tangulia kujitakia kinga kwa Mwenyezi Mungu, minash shaitani rajim, uepukane na chomekezo za shaitani mwenye kulengwa vimondo. Innahu laysa lahu sultan, kwani shaitani hana uwezo wowote, hana madaraka yote, ala alladhina amanu, kwa wale walioamini, wa ala rabbihim yatawakkalun, na ambao kwa Mola wao wanategemea.
Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna, hakika uwezo wake shetani ni juu ya wale tu wanaompenda, wanaomtawalisha katika nyoyo zao. Walladhina hum bihi mushrikun, ambao Mwenyezi Mungu anamshirikisha. Aya 101. Wa idha badalna ayatan makana aya, asa Mwenyezi Mungu tunapobadilisha aya mahala pa aya, tukaleta iliyo nyepesi zaidi kuliko nyingine au yenye faida zaidi kuliko nyingine. Wallahu a'lamu bima nuzila bima yunzilu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua kila anachokiteremsha. Wallahu a'lamu bima yunzilu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua kila anachokiteremsha. Basi wao kwa upotofu wao qalu, husema innama anta muftari, hakika wewe Muhammad ni mzushi. Bal aktharuhum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu analeta idhrab, mkato kabisa wa masala. Hakuna kwamba wewe ni mzushi, lakini wengi wao hawajui. Qul, waambie Muhammad, nazzalahu ruhul qudus, kisomo hichi ninachokusomesheni mimi ameshuka nacho roho mjumbe mtakatifu, Roho Mtakatifu. Amekiteremsha kisomo hicho min rabbika, kutoka kwa Mola wako, bil haqi, kwa ukweli mtupu, liyuthabbita alladhina amanu, ili awathibitishie na awathibitishe walioamini, wahudan, ili waongoke na waongolee walioamini, wa bushran, furaha kufurahisha, lilmuslimin, wafurahishwe walioislamu. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya hii ya 103, walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu basharun, tunajua sisi kwamba wao wanasema kwamba huyu Muhammadi hichi kisomo anachokisoma hichi anafundishwa na binadamu. Basi Mwenyezi Mungu anasema ni ajabu, ni jambo neno la kushangaza kabisa. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi, lugha ya huyo ambaye wanambandikiza, wanampachikiza na kubabaisha. Ajami ni lugha si fasaha, lugha yake sio fasaha. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, na hii Qur'ani ni kisomo ya cha lugha ya Kiarabu fasaha ya wazi kabisa. Itakuwaje? Innal ladhina la yu'minuna biayati llah, hapana, hao ni wapotofu tu. Lakini wale ambao hawaamini aya za Mwenyezi Mungu, la yahdihim Allah, hata waongoza Mwenyezi Mungu, walahum adhabun alim, na watapatwa wao na adhabu inayouma. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna, kwa hakika wanaozua uongo kama huo ni wale wasioamini biayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio waongo wakubwa. Man kafara billahi, mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu, min baadi imani, baada ya kuamini, illa man ukriha, isipokuwa kwa yule aliyelazimishwa, aliyeshindwa, akatiwa nguvuni, nguvu kwa kiasi cha kuwa kama hatotamka neno la kufuru atauawa, atapoteza maisha. Akalitamka neno la ukufuru, wa qalbuhu mutmainun bil iman, na hali ya kuwa moyo wake umetulizana kwenye imani, basi huyo hadhurishwi, huyo hadhurishwi wala hataadhibiwa wala hapatilizwi. Walakin man sharaha bil kufri sadra, lakini atakayepata adhabu ni yule ambaye amekufuru kwa ukunjufu wa moyo wake katika ule ukafiri. Mwenye kukufuru kwa ukunjufu wa moyo wake katika ukafiri, fa alaihim ghadhabun min Allah, hao watapatwa na adhabu, ghadhabu za Mwenyezi Mungu, walahum adhabun adhim, na watapatwa na adhabu kubwa. Dhalika biannahum istahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah, hivyo ni kwa sababu kwamba wao wameona bora uhai wa ulimwengu kuliko akhira. Wa anna Allah la yahdi al-qauma al-kafirin, na kwamba Mwenyezi Mungu hawaongozi watu walio makafiri. Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubi, makafiri hao ndio wale ambao amezipiga siri Mwenyezi Mungu nyoyo zao, wasamehim, na masikio yao, wa absarihim, na macho yao, amepiga siri juu ya ukafiri. Wa ulaika humul ghafilun, na hao ndio watu walioghafilika, Hawasikii, hawaoni, hawazinduki hata wakizinduliwa. 109 anasema Mwenyezi Mungu, la jarama annahum fil akhirati humul khasirun, hapana shaka watu hao siku ya kiyama watakuwa wenye kula hasara, watakuwa ni wenye kula hasara. Thumma inna rabbaka lilladhina hajaru, baada ya hapo hakika ya Mola wako kwa wale ambao wenye kuhama ulimwengu, wanakuwa kuyahama mabaya, min baadi mafutinu, baada ya kuteswa, thumma jahadu, kisha wakapigana jihadi kupigania Uislamu, watu waliohama Maka na kuhamia Madina, halafu baada ya kuteswa, halafu wakapigana jihadi kupigania Uislamu, wasabaru, wakavumilia, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika Mola wako baada ya hayo yote kutendeka, Mola wako ni msamehevu ni mrehemevu. Aya 111 anasema Mwenyezi Mungu, yauma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ikumbuke siku ambayo itapokuja siku hiyo kila nafsi itajijadili nafsi yake. Watu wafa kullu nafsin ma amila, na italipwa kila nafsi malipo ya mali ilizofanya. Wa hum la yudhlamun, na wao hatadhulumiwa. Wadaraba Allahu mathalan, amebainisha Mwenyezi Mungu mfano qaryatan kanat, wa kijiji ambacho kijiji hicho kilikuwa aminatan mutmainna, ni kitulivu chenye amani, yatiha rizquha ragadan, kijiji hicho ikawa kinajiliwa na riziki zake kwa nafasi, min kulli makan, kutoka kila upande. Fakafarat bi an'amillah, kikakufuru kijiji hicho kuzikufuria neema za Mwenyezi Mungu. Fa adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, akakionjesha Mwenyezi Mungu kijiji hicho, yani wakazi, akawaonjesha wakazi wa kijiji hicho kivazi cha njaa na woga, bima kanu yasnaun, kufuatana na mabaya waliokuwa wakiyafanya. Huu ni mfano wa tahadhari kwamba nchi ambayo itakuwa iko katika amani, starehe, neema, kutokana na kwamba ni watiifu watu wake wa Mwenyezi Mungu, watakapobadilisha neema hizo kuzikufuria, badala ya kuzishukuria wakazikufuria, badala ya kufanya mazuri wakafanya mambo ya maasi, basi Mwenyezi Mungu atabadilisha neema hiyo iwe ni nekma, iwe badala ya amani iwe ni hofu na dhiki ya nafsi, woga, dhiki ya maisha, maradhi, kwa kufuatana na hayo mabaya watakokuwa wakiyafanya hawa watu wenyewe. Walaqad jaahum rasulun minhum, kwa hakika watu hao waliokuwa na kijiji hicho chenye neema walijiliwa na mjumbe kutokana na wao, wakadhabu, wakamkanya, fa akhadhahum al'adhabu, ikawashika wao adhabu, wa hum zalimun, hali ya kuwa ni madhalimu nafsi zao. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, basi nyinyi mlioneemeka, mliobahatika kuwa ni watu wa neema katika nchi yenu na imani na amani, kuleni kutokana na hivyo ambavyo amekuruzukuni Mwenyezi Mungu kwa uhalali na uzuri. Washkuru neematallahi in kuntum iyyahu ta'budun, na mumshukuru neema zake Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi kweli yeye ndiye mnamwabudu. Inma harrama alaykum almaytata waddama wa lahma alkhinzir wama uhilla lighairi llahi bihi, alichoharamisha Mwenyezi Mungu kwenu ni maiti, mizoga, damu, nyama za nguruwe na wanyama waliochinjwa kwa jina la asiye kwa Mwenyezi Mungu. Famanidturra ghaira baghin wala adi, hata hivyo yule atakayelazimika kula huo mzoga kutokana na shida ya njaa bila ya kupenda wala kuwa mwenye kukiuka mipaka, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni mrehemevu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum, msije mkakaa mkijisemea tu kwa maelezo ya ndimi zenu mkasifu kadhiba uongo, hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba, msijisemee hivyo kwa hichi halali hichi haramu kwa ajili tu ya kuzua kumzulia Mwenyezi Mungu uongo.
Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika ya wale wanaomzulia Mwenyezi Mungu uongo, la yuflihuna, hawafanikiwi. Hawa ni watu ambao wanaharamisha kwa matashi yao tu, kama walivyoharamisha Makureshi wa Maka baadhi ya wanyama kwamba hawali isipokuwa wanaume, na waliokufa wenyewe ndio wanakula, wanashirikiana wanakula wanaume na wanawake. Mata'un qalilun walahum fi adhabun alim, hizo ni starehe za muda mfupi tu. Hivyo vyakula katika ardhi ni starehe za muda mfupi tu. Walahum adhabun alim, mwisho wake kuna adhabu inayouma inawangojea. Wa ala alladhina hadu haramna ma qasasna alayka, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, juu ya wale Wayahudi tumeharamisha kile tulichokusimulia kwako, min qablu, kabla ya hapa. Wama dhalamnahum, hatukuwa dhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wenyewe kwa wenyewe nafsi zao walidhulumu. Aya 119 anasema Mwenyezi Mungu, thumma inna rabbaka lilladhina amilu su'a bijahalatin thumma tabu min ba'di dhalika wa aslahu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Baada ya hapo, hakika Mola wako kwa wale waliotenda mazuri, watafanya ibada njema, ambao amelusua mabaya aliyowafanya ikiwa wamefanya bijahala, ni kwa ujinga tu. Kama kuna mabaya yamefanyika kutokana wao, bijahala, ni kwa ujinga, ni kutokana kwa ujinga, hawafahamu. Lakini baada ya kujua kwamba hili halifai, thumma tabu, wakatubia, min baadi dhalika, baada ya hayo, wa aslahu, wakatenda mazuri, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika Mola wako baada ya hayo yote ni msamehevu ni mrehemevu. Inna Ibrahima kana ummatan qanita lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umati wa Kiislamu kwamba Ibrahim alikuwa ni kiongozi mcha Mungu, mwenye kumili katika dini ya haki, na wala hakuwa katika washirikina. Kwa hivyo washirikina wasijinasibishe bure wakajihusisha na kwamba watu wao wanamfuata Ibrahim. Wayahudi wanajidai hivyo, Wanasara wanajidai hivyo. Lakini ukweli wa mambo, Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya. Aya nyingine, ma kana Ibrahimu yahudia wala nasarania walakin kana hanifan min musliman wa ma kana min mushrikin. Kwa hivyo na hapa anathibitisha yale yale, asema inna Ibrahima kana ummatan qanitan, hakika ya Ibrahim alikuwa ni kiongozi mcha Mungu, lillahi, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, hanifan wala yakun minal mushrikin, wala hakuwa katika washiriki. Shakiran li an'amihi, Ibrahim alikuwa mwenye kuzishukuru neema za Mola wake. Ijtabahu wa adahu ila sirati mustaqim, alimchagua Mwenyezi Mungu na kumuongoza kwenye njia iliyonyooka. Wa atainahu fi dunya hasana, Mwenyezi Mungu anasema tulimpa Ibrahim katika dunia hii mazuri. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na Ibrahim huyo huyo huko siku ya kiyama ni miongoni mwa viongozi watu wema. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 123 anasema thumma auhaina ilaika, baada ya hapo tumekutuma wewe Muhammad, tumeleta ufunuo kwako Muhammad, tukakwambia anittabi millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin, fuata uwe wewe mwenye kufuata mila ya Ibrahim kwa hali ya kuwa Ibrahim huyu ni mwenye kumili kwenye ukweli na uadilifu na wala hakuwa katika ushirikina. Kwa hivyo na wewe usije ushiriki. Innama ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu kumjibu mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini kwamba huu sabatu innama ju'ila sabtu, imefanywa Jumamosi, Ala alladhina ikhtalafu fihi, ni juu ya wale ambao wamekutofautiana kwenye ukweli. Wa inna rabbaka la yahkum bainahum, na hakika Mola wako atahukumu kati yao yawm al-qiyama, siku ya kiyama. Atatoa hukumu yake fi ma kanu fihi yakhtalifuna, katika kile ambacho wao wamekuwa wakitofautiana. Wewe kazi yako kubwa iliyobakia, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ud'u ila sabili rabbika, lingania kuwaita watu kwenye taa ya Mola wako, bil hikma, kwa busara, wal mau'izati, na mawaidha alhasana, mazuri ya kuvutia, wajadilhum, wajengee hoja, billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ni mzuri kabisa ya kifalsafa. Inna rabbaka, hakika Mola wako, huwa a'lamu biman dhalla an sabili, ndiye anayewajua waliopotea kuepukana na njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadi, na yeye ndiye anayewajua vizuri walioongofu. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 126 anasema, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi, mtakapotoa adhabu basi toeni adhabu kulingana na vile mlivyofanywa nyinyi mateso, msipindukie. Wala in sabatum, na kama mtavumilia mkasamehe mateso mliofanyiwa kwa wale waliokufanyieni, la huwa khairul lisabirin, hilo itakuwa ni jambo bora kabisa kwa wavumilivu, kwa sababu linaweza likawa ni vutio la kuwafanya hao waovu kutengenea wakasilimu, kama ambavyo imeonekana kwa uwazi kabisa kutokana na nyendo zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba zake. Mwenyezi Mungu anamwambia, wa ma sabruka illa billah, isiwe subira yako isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, wala usihuzunike juu yao kwa kukufanyia mateso wanakutesa na kuwa hawataki kuamini, usihuzunike juu yao. Wala usiwe katika dhiki kabisa ya nafsi ya moyo wako kutokana na hayo wanayofanya. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wanaomcha, wanaofuata maelezo yake Mwenyezi Mungu, wanaoyazingatia, wanayoyachekecha na wakayalinganisha, wakafuata wanaelekezwa na wakaacha wanaokatazwa, ambao hao ndio watenda mema. Mwenyezi Mungu yupo pamoja nao hao. Allahumma kun ma'ana ya rabbal alamin. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Ya alim ya hakim ya jawad ya karim ya rabbal arshil azim. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.